Fanya ya chifu. Yapo vizuri. Pole sana. Na hivyo ndivyo amekuwa akifanyia wanahimaya wako pamoja na vijakazi vya Malikia. Wamekuwa wakiumia sana. Ulivyosikia ndivyo na wao walivyokuwa wakisikia. Ama kweli siamini kama mtabiri wa himaya hii ya Nzongomela leo kageuka kuwa mvinyo ya chifu. Kiukweli leo ndio nimeamini kuwa hakuna ugali wa udaga mgumu mbele ya supu ya kuku. Kimekulamba hicho.
Sawa. Umezila kula chakula ulichopikiwa na mkeo? Nitakula. Sitojali kama umezila. Na usiku nitahitaji kula tena. Na usiniambie una njaa.
Nadhani umefurahi sasa, si ndio? Kweli nimeamini. Ni wanaume wachache sana wenye mapenzi ya dhati. Wengi wao ni waigizaji. Haya. Umeenda kunisema mimi nimemhifadhi yule mgeni. Sawa. Ila nakuahidi, kama kuna chochote kibaya chifu atanifanyia, hakika sitokusamehe mpaka nakufa.
Ni kweli nilienda kusema, lakini naamini chifu hata kufanya kitu chochote. Na nilifanya hivi kwa sababu ya mapenzi tu. Nyaso, hivi unajua ni jinsi gani ninavyoumia ninavyokuona unakosa muda wa kuwa na mimi? Kisa mtu ambaye hatujui ametokea wapi, hatujui chimbuko lake ni lipi.
Hivi una akili wewe? Sasa hapo umeenda kuokoa mapenzi au umeenda kuua mapenzi? Sikia. Naomba kuanzia leo ukae mbali na maisha yangu. Sikupendi tena. Na naomba unitoe kwenye moyo wako. Na usahau kabisa kama tushawahi kuwa wachumba mimi na wewe. Wewe sio mwanaume, ni muuaji.
Ah, Nyaso. Nyaso.
Nyanzala, kwa nini unanisaliti? Hivi unajua nakupenda kiasi gani?
Mimi kukusaliti? Hapana. Sijai kuwaza wala kufikiria kama nitakusaliti mchumba wangu. Niamini mimi, watu wengi hawapendi kuona uchumba watu ukidumu. Nikuombe kitu kimoja, ziba masikio, piga moyo konde, si tusonge mbele, achana nao.
Sikiliza nikwambie, mimi sio chizi na wala sijaambiwa na mtu yoyote, bali nimejionea mwenyewe kwa macho yangu ukiwa na Mazeba, tena katika mapenzi mazito sana. Hivyo unanichukuliaje mimi?
Kaseke, huwa sipendi kuona mwanaume asiyejitambua, mwenye kujiundiundia maneno ambayo hayapo. Hivi unavyoniangalia mimi na Mazeba, unaona tunaendana? Hii inaonyesha dhahiri kuwa umenichoka. Kama umenichoka niambie. Tafuta mwanamke unaona kustahili, asiye msaliti kama mimi, kisha uendelee naye, na mimi uniache na Mazeba, maana tayari umeshakwisha kutuhalalisha kuwa sisi ni wapenzi.
Ndiyo Zakayo, mbona umeniita huku wangu wangu? Kuna nini?
Samahani chifu wangu, nimeamua kukutoa pembeni kidogo. Bado nina mawazo juu ya yule mtu tuliyemuona kule, akiwa kama vile ni mtu ambaye ni mpungufu wa akili. Imani yangu imeshindwa kumwamini kabisa. Lakini pia kuna taarifa ambazo nimezipokea kutoka kwa mwanahimaya wa himaya yetu ya Zongomela. Inasemekana kuwa yule mgeni aliyepigwa katika pambano ameonekana akiwa hai, hakufa.
Inawezekana vipi mtu aliyepigwa na kuzikwa leo naambia umemuona yupo hai? Unataka kuniambia Zuzu hakuweza kumzika? Sasa namhitaji haraka sana huyo mwanahimaya aliyekupa hizi taarifa.
Chifu, bahati mbaya mwanahimaya huyo aliyenipatia hizo taarifa sifahamu kabisa anaishi nyumba ipi. Ila naomba nipatie nafasi ili niweze kupata taarifa kamili juu ya huyu mgeni anayesemekana kuwa bado yuko hai, hali ya kuwa sisi tunajua alizikwa.
Nyanzila pamoja na Nyasu, fanyeni kama nilivyowaambia. Andaeni kila kitu mkiweke sawa. Kesho tunamtorosha yule mgeni. Maana kama tutaendelea kukaa naye hapa, basi muda si mrefu chifu atajua kila kitu, na roho zetu zitakuwa njia panda. Kushoto kifo, kulia uzima wetu. Njia nimeshaandaa na mtu atakayemtorosha.
Sawa, lakini itawezekana kweli? Maana kama unavyojua hii himaya ya Zongomela ina ulinzi mkubwa sana. Na vipi kama tukimtorosha alafu tukakamatwa itakuwaje?
Nyanzila, ondoeni shaka, ondoeni hizo roho za uoga. Mipango yote nimeshakwisha iweka sawa, na kama itatokea akaonekana, itakuwa kama bahati mbaya, japo hatuombei itokee hivyo. Nadhani mtakuwa mmenielewa kwa kile nilichowaambia. Mimi naondoka, fanyeni hivyo.
Sawa sawa.
Hivyo mwanamke, unataka nikuue ili ujue hivi vitu ulivyovileta hapa nyumbani sivitaki. Hivi unajua vinanipa maumivu gani? Hebu nyanyuka uende kuvitupe.
Lakini mme wangu.
Hakuna cha lakini. Nyanyuka uende kavitupe. Hakaya. Ukuntucha sana nkemebe.
Vipi? Hayumo humu ndani?
Hayumo. Na sijui hata ameenda wapi. Yaani huyu mgeni atakuja kuniua mimi jamani.